Nimeona ndugu KRG amerudi na zile ufala zake za last year but five kabla aende. Nataka kukumbusha majenzi, KRG aliwatukana na akawaambia msiende maandamano, na kuna watu walikufa. Msiwahi sahau, KRG aliwatukana. KRG ako na Jay Melody. KRG, ninashindanga nikwambia my brother, hauna talent. You are talentless. Nilikwambia fanya kitu ingine. KRG ukakuja ukadanganya club ni yako, haikuwa yako, car wash ni yako, haikuwa yako. We ni muongo. Na mimi nakwambia, unakumbuka vile nilikufanya? Na ukakuja na binduki, unakumbuka vile nilikufanya? Na tukipatana na wewe tena nitakufanya the same. We ni mlevi, hauna hata nguvu. Uongo KRG, wacha uongo. KRG, industry ya mziki imeendelea. Ati KRG anaenda kudanganya watu, anauza makana. Kuna watu tu wana, yani kuna mafala tu yani, unajua kuna tu watu tu mafala, unajua mafala yani ni mafala. Si KRG anauza makaa bro. KRG yani ujue akili yako haigrowingi, kitu uko nayo ni kamdomo. Uko na tu mdomo, na mi nakwambia, si unajua mi sikutambui, na mi hakuna kitu, na mi hakuna mali unaweza nipeleka. Hii town ulinipata na hakuna kitu unaweza nifanya. Kitu ile uko nayo KRG ni kama mdomo na rangi. Sasa unajua watu wanafananaga kama wewe, hiyo rangi ni watu wa kifedule. We ni mtu hata akili KRG hauna. Unakumbuka vile ulikuwa unatukana majenzi? Hii ni kitu majenzi nataka mkumbuke. Mnakumbuka KRG aliwafanyia video kwa gari akawatukana. Akatukana watu walikuwa wanaenda maandamano. Aliwatukana, aliwatukana hivi. So saa ile mnatrendisha hizi vitu zake, na mkumbuke kuna mavijana wetu wale tulienda nao maandamano hawakurudi home, wale hawajaipatikana. Huyu jamaa msiwahi mchukua serious. Unajua KRG hata unaibisha wale watu weupe, because unajua kuna watu wengine husema ma brown skin hawana akili. Sasa yani KRG vile ulikuja ukatokea na ukafanya hizi shenanigans hiyo wakati ya maandamano, yani ni kama tu ulikuwa unatuonyesha ukweli. Na sometimes ni kitu KRG haujaijua. Saa ingine kunyamaza ni kitu mzuri. Hiyo wakati hata ya maandamano haungeonyesha ujinga yako, ungenyamaza, watu wangekuchukua serious. Ulijilamba, ulilamba wapi? Na ninashindanga nikwambie bro, hauna talent. Na mimi nataka kuwa profesa hia. KRG hata imbe Michael Jackson afufuke. Michael Jackson leo afufuke aimbe na KRG itakuwa ngoma ya ufala. Jamaa kwanza ako na bad vibes. Angalieni kila mtu ule ameshikana na KRG amepotea ama ameisha. Dufla, Dufla alikuwanga talented artist. Mtu anaimba hapa nini dancehall, vile alishikana na KRG akaisha. Magix Enga akaisha. Wasanii wote wa Arbantone wakaisha. Yeah. KRG siwezi sema ni mchawi. Najua nilikuona KRG alikuwa anaomba manini maskamo wengine pesa ya video. Huyu mjamaa anaitwa nani? KRG kuna mmoja alikuwa anamuomba hapa, alienda kuomba pesa ya video, hiyo video yake, na imagine KRG alipata ngoma na Conscious na ikakuwa, nawaambia hata Michael Jackson, Michael Jackson afufuke leo April, afufuke kama Yesu, unajua aimbe na KRG, hiyo ngoma itakuwa ya ufala. Na KRG, wacha nikuambie kitu moja ndugu yangu, hakuna kiti yoyote cheo, hakuna cheo yoyote hata hiyo Kisii utaipata wewe as long as I live. Hata si as long as I live, as long as you live. KRG, nimeona sijui unaandika maquotes hapo za Biblia sijui nini, ati kazi. Wewe ni kijana mgani? Kijana yote anasikia KRG ni kijana duanzi. Si unajua mi nakwambia, na si unajua mi sikuogopi, na unajua vile nilikufanya. Si unajua? Unajua uzuri wa unajua, warafiki zako wale walikuanga hapo wanajua. Na mimi nakuambia hata tukikutana na wewe leo nitakufanya the same same thing nilikufanya. Hakuna cheo yoyote bro utaipata kwa hii dunia. Ile cheo uko nayo na ukae nayo ni kwako, unaitwa dadi. Hiyo tu kaa nayo. In fact mi nilifikiri umeenda hata umefanya biashara zingine, umerudi biashara za kuuza mitumba. Ungeendelea kufungua hizo mabelu uuze Gikomba, hizo vile unachukuanga belu unauza. Hiyo wachana na mziki.
Una waste pesa, una waste time, na ni pesa si yako. Unaenda unaomba huko, unaomba huko, unaomba pesa, unaomba pesa, unakuja unaekelea kwa mziki, inagonga nje. KRG ashaitwa show gani? Hizo show zote mnaonaga KRG alikuwa anaitwa ni za kuomba, alikuwa anaenda na beg afiksiwe. KRG hata kwa nyumba baya keg, we huwezi perform. Watu nani atakuja kukuona? We ni mtu wa kifedule. Yeah. Ungerudi tu kuuza hizo mtumba ulikuwa unauza, utoke tu kwa nini? Nilikwambia mi nitakumaliza. Hauwezi. Hii ni sauti ya ground. Si tunajua vitu za ukweli, tunajua mziki. We unajua nini? Hata production haujui. Unajua at least hata nilikwambia KRG. Wacha nikupatie advice leo, ile inaweza kukusaidia. Unajua, juu naona tu wewe ni kijana mdogo na ni ufedule na ujinga uko nayo mingi kwa kichwa. So I want to advise you. Unaona, because nataka nikusaidie. Nataka nikusaidie. Unajua sometimes ni best kusaidiana. KRG, tafuta msanii ako na talent. Kama unapenda mziki, tafuta msanii ako na talent, umsupport. Hiyo ita work best for you. Unaniget? Tafuta msanii ako na talent, umsupport. Lakini we kuimba, KRG unakuja tu na kiki. Kwani unaona Wakenya ni watoto nini? Hizi kiki zako hata TZ, mshaona TZ hata msanii akishoot video, anashoot tu anasema hii ni video nafanya, na act kama anauza makaa. Yaani msanii anajisema ukweli. Hivi ndo hii ndo hii inaenda hivi na hivi. We lazima utumie kiki. Yaani ni vitu hizi ni vitu ziliachwa kufanywa 1945 after World War II imeisha. Najua hizi ni vitu zilikufa na Hitler. We bado akili yako iko stagnant, lakini because we ni mlevi sana, uko na paranoia, we ni mtu yani, we ni mtoi, uko na utoi mingi. Na si unajua mimi nakwambia because hakuna kitu unaweza nifanya itao. Si unajua hivyo, hakuna, nakwambia tu kweli, talent hauna. Unajua pali talent iko, pali talent iko, we hauko. Unajua talent iko huku. Kama unapenda mziki, kuwa manager, tafuta msanii. Ah, manager naye huwezi because I understand music. Hauwezi. Kitu unaweza fanya KRG, tafuta tu msanii upromote, tafuta msanii umtafutie manager ule anajua mziki umpromote, uombe pesa. Unajua sasa shida ni pia huwezi fanya hiyo because hiyo hizi pesa unatumia kwa mziki si zako, unaziomba. We nani anaweza kukuamini? We kila kitu unasemaga ni uongo. Kakuja ukadanganya watu sijui kasa nini ni yako, si yako, ikafungwa. Na ujue mimi by the way mimi naangalia wale watu wanajiassociate na KRG. Mjue tu jamaa ako na swara. KRG unajua kuna wale watu wa kuiba nyota. Nafaa kujua hivyo. Kuna wale watu wanaibia watu nyota. Anaibia huyu nyota, anaibia huyu nyota. Lakini KRG si wa kuiba nyota. KRG ni fala na swara. Kuna watu wa kuibia watu nyota na kuna watu wako na swara na ni mafala. Because niambieni, alikuja akadanganya, Casavera ni yake. Casavera haikuwa yake. Na mwenye alikuwa na yeye, mwenye Casavera, Casavera ikafungwa. Kakuja akadanganya, Kawash ni yake. Oh, utaishi na we ni mzazi. KRG, to be honest, we ni mzazi. Najua we ni mzazi bro. You are a parent. Imagine sasa tibudako ni muongo mtaani. Unajua, mnaona hizi picha vile za ufedule ndo nikiwaambia KRG ako na utoi msikie. Eh? Budako ati kila mtu akiangalia budako, budako, budako ni muongo. So watoi wako, yani hata uonagi aibu, we ni mzazi unafaa kuchange vitu unafanya, uache uongo. Sasa wewe utaambiaje mtoi wako aache uongo? Unajua Mungu anasema, Mungu tunasema Mungu ni Mungu wa ukweli. Na Yesu ni mtoto wa Mungu anaongea ukweli. Na Yesu akikuja alisema mimi nimetumwa na Mungu na mimi ni msema ukweli because babangu ni msema ukweli. Sasa wewe hata watoi wako wakienda mahali, hata wakiongea mbele ya watoi wengine, si wataambiwa wewe ni muongo, budako ni muongo. Bro, wewe ni parent, you are a parent. Hii nakwambia free advice because wale watu wamekuzunguka. KRG amezungukwa na watu wengine hawanaga kitu. Mimi nashangaanga hata watu wengine ni mafala. KRG ameomba gari, Hawa watu wamemzunguka hana kitu, ati mnafurahia tu kupanda kwa gari. Mnakumbuka zile shenanigans KRG alikuwa anafanya? Alitoka das kwingine akafika airport, akapigia watu wa nini wa hizi online media. Kufika airport KRG aliwapatia thao mbili mbili. Ikasema watu wa online media pia ni watu wa kifeduli sana, watu tu hawana kazi. Yaani KRG aliwaamsha saa 9 ati wakaenda huko airport ati kupokea KRG. Kumaliza KRG anawapatia thao mbili. Imagine na mtu ametoka Rongai. Mm. So mi nataka kukwambia KRG, learn kuongea ukweli, itakusaidia. Ama hivyo hata generation yako itasaidia. Watu watakuwa wanaongea juu yako, hata wakuiti KRG, KRG the liar, because we ni muongo. Yani huwezi ishi na uongo, eh? KRG hata ukimwamsha kwa usingizi umuulize we ni rangi gani, mimi ni mweusi, eh? KRG nakwambia Michael Jackson afufuke saizi, eh? Whitney Houston afufuke, KRG upate kolabo na Michael Jackson na Whitney Houston hadi na Quavo, nani alikufa, Take Off, bado ngoma yako itakuwa trash. Hii nakwambia tu ukweli, hauna talent. Fanya kitu ingine na maisha yako, uza mitumba. Hmm. Fanya kitu ingine na maisha yako my nigga, fanya kitu ingine, tafuta nini naweza fanya na hii maisha yangu Mungu amenipatia. Najua kuwa useful kwa society number one, wacha uongo. Wewe unaonaga wasanii, hebu niambie, nyinyi mnajua kupata kolabo na Conscious na bado ngoma iko ya ufala? Ah, mi nataka tu mkae, kaeni hapo chini mfikirie, mtu amepata kolabo na Conscious na bado ngoma ni ya ufala. Does it make sense to you guys? Just a simple question. Umepata kolabo na Conscious na bado ngoma ni ya ufala. Nyie muoni kuna shida? Hmm. Pesa ya video umeomba, ukaenda ukanyolewa, ukawekwa dread bure. Yaani wewe unaishi tu kuombaomba hii town. Kiki, utaishi maisha ya uongo hadi lini kijana? Huoni hata unazeeka, uko na miaka ngapi sahi? Hmm. Na mimi nilikuambia KRG, nilikuambia, hii town sahau hizo macheo unajiwekea ati uta run for office gani? We kimbia kitu unaweza run, kimbia kwa choo, run to the toilet. Mambo ya kurun sijui for what for what, hiyo achana nayo bro, hiyo sahau. Ulidis Gen Z, KRG alidis Gen Z, na hao ndo watu wamekuwa wakisikia hizo ngoma zako za ufala. Imagine KRG alidis watu wamekuwa wakisikia ngoma zake za ufala. Na naona hivi, yani hata unajua hiyo movie, yani wewe yani ushaona ule mtu mm. Ushaona ule mtu tu, yani ukimwangalia hivi unamuonea huruma mm. Najua bado hujapona tumbo mm? Unakumbuka? Si unakumbuka vile nilikufanya? Yeah. Ulikuwa unafikiri mimi ni mtu wa kifedule? Unakumbuka? Unakumbuka vile nilikufanya wewe Fedule? Usiwahi sahau. Usiwahi sahau. Unajua mimi kitu mzuri ni next time ukiniona mahali utakuja kama umeweka mkia, utakuja vile unafikiria. Hii ni jeshi mbaya. Ulikuwa unafikiri mimi ni wa kukam, wewe ndo wa kukam. Lakini hata hiyo si point. Point yangu ni bro, try and be a truthful man. Najua ukweli ni mzuri especially kama we ni mzazi, because watoto wana pick vitu mzazi anafanya na vitu mzazi anasema. Najua ni kama politicians wengine hukuja kutudanganya kwa TV ama kwa kamera, alafu watu wao wanaona tu ni waongo. Unajua mapolitician ni waongo. So KRG, try. Unajua try ile gasi Mungu amekupatia because Mungu hiyo miaka 600 unajua unadanganya pia. Utakufa haraka because ya kidney yako, unakunywa pombe sana na ndio inakudanganya. Sijui kama unavuta bangi because sionagi ukiwa normal, hiyo haiwezi kuwa pombe peke yake. Najua. So try. Najua unadanganya miaka yako wewe, hata ukifika 60 ni bahati. Na hizo pombe unakunywa za ufedule fedule. Unajua KRG ukunywa tu pombe mzuri kwa kamera. Nje ya kamera nakunywa tu pombe za kifedule fedule hapo Jacaranda. Mm. Nje, kama kamera iko analambanga hadi White Cap.
Ati kamera iko hivi, ai, unapata na namba white cap mbaya sana. Siwezi kuwa surprised kama unakula jaba. Yaani kuna vitu nikipata unafanya, siwezi kuwa surprised. So my nigga, wachana na mziki, wachana na mziki kabisa. Ukisikia ile kitu nakwambia wachana nayo, wachana nayo. Try ufanye kitu ingine ile itasaidia career yako. Hii si career, itasaidia maisha yako. Alafu jaribu hata tafuta kanisa, uanze kuenda, ujifundishe kuongea ukweli. Unajua uongo zako, ushaona zile ule mtu anadanganya uongo zile za ufedule, zile za kufanya tu akae mtu wa kishebetu. Hizo ndo uongo zako. Zinafanya tu unakaa mtu shenanigans, unakaa tu mtu hauna mbele, hauna nyuma, hauna kando. Yaani ukirejea kuna uongo zingine za primary. Hata si za primary, za toddlers. Yaani za PP2 ule mtu anawadanganya mko PP2. Instead, yani unajua kuna ule mtu anaweza kakudanganya useme ujue huyu mtu anadanganya, hii ni uongo. Lakini kuna ule mtu anaweza danganya uone huyu mtu ni mjinga, anajidanganya. Hizo ndo uongo KRG ako nazo. Najua. So KRG, jaribu, uko na you are a father. Jaribu uongee ukweli. Unadanganya. Yaani KRG unajiongezea dhambi. Unajua ushaona ule mtu anajiongezea dhambi for no reason. That's what KRG is doing. Unajiongezea dhambi for no reason. Because tukikuuliza kwa nini unadanganya, hata una reason ya kudanganya. I get. Jaribu tu, mimi nakwambia tu, jaribu tu.